وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون عباد الله، اتقوا الله تعالى وراقبوه في السر والعلن. أيها المؤمنون، روى الإمام أبو داود في سننه، وروى كذلك الإمام الترمذي وغيرهم كالحاكم من حديث معاوية بن أبي سفيان قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: ألا إن من كان قبلكم من أهل الكتاب افترقوا على 72 ملة، وإن ملتكم هذه ستفترق على 73 ملة كلها في النار إلا واحدة. قالوا: يا رسول الله، أو من هي يا رسول الله؟ قال: الجماعة. وهذا لفظ أبو داود. أما لفظ الترمذي قال: وستفترق هذه الملة إلى 73 فرقة كلها في النار إلا واحدة. قالوا: من هي يا رسول الله؟ قال: ما أنا عليه اليوم وأصحابي. Alipokea Muawiya ibn Abi Sufyani radhiyallahu anhuma akitusimulia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, asema siku amesimama akitukhutubia au akituelezea, qama fina Rasulullah, akasema: ala inna man kana qablakum min ahli alkitab, mufahamu ya kwamba waliokuwa kabla yenu nyinyi min ahli alkitab, bimaana mayahudi na wanasara waliopewa vitabu, wamegawanyika makundi kadhaa. Katika idadi iliyotajwa ni makundi 72. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam akitutahadharisha na hizi furqa na iftiraq, akasema na umma huu na maksudio ya umma huu ni ummatu al-ijaba, ummat al-ijaba walaysat ummatu ad-da'wa, fa innal umma ummatan. Umma uko aina mbili, umma al-ijaba nao ni wale waliomuamini Mtume wakamkubali wakasema wao sisi ni Waislamu, hao ndio wanaitwa ummatul ijaba. Ama ummatu da'wa ni wale walioko kwenye asri hii ambao bado hawajamuamini Mtume sallallahu alayhi wasallam, min al-yahudi wan-nasara wal-majus wa amthalihim. Akasema umma huu utatafautiana na kuwa furqa, makundi 73.
Kulluha fi nar, makundi yote hayo yataingia motoni, illa wahida, isipokuwa kundi moja. Akasema aljamaa. Na katika lafdhi ya Imamu Tirmidhi, ma ana alayhi alyawma wa ashabi, ni lile kundi ambalo litadumu na kubakia kwenye mafundisho ambayo niliyoko mimi leo hii na masahaba zangu. Aljamaa, wale waliojumuika pamoja ala alkitabi was sunna. Ma ana alayhi alyawma wa ashabi hum ahlu sunnati wal jamaa. Ayuha almu'minun, as'al Allah alazim bimannihi wa karamihi an yaj'alani wa iyyakum minhum. Ahbabi fillah, pamoja na hizi ahadith, pamoja na ayat ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an akatutahadharisha na kufarikiana, akatutahadharisha na kuenda kombo na mafundisho yake na mafundisho ya Mtume, kukapatikana watu ambao kuanzia wakati huo asr ya qurun al-mufaddala walioingia kwenye dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la hubban lid-din wala lintisari din, si kwa ajili ya kuipenda dini, bali kwa ajili ya kufarikisha na kuingiza i'tiqadi zao chafu. Wa min haulai al-yawm fi asrina hadha ar-rawafidha au ash-shi'a, na kati ya hawa makundi haya mapotofu ambayo wamekhalif jamaat almuslimin, wamekhalif ma kana alayhi nabiyuna wa ashabuhu alkiram, ni Shia. Silsila zetu kwa uwezo wa Allah tutaendelea kuzungumzia ni nani Shia, na khutba ya leo kama mukaddima nitaelezea ni nini Shia, nini maana ya Shia, na vigawanyo vya makundi wa mashia ni mangapi. Kisha kwa uwezo wa Allah khutab zitakazokuja tutaelezea i'tiqadi mbalimbali za hawa au za mijitu kama hii. Ahbabi fillah, ni nani Shia? Wa idha utliqat shia inakusudiwa nini? Wanasema maulama wa lugha, tamko la Shia limekuja kwa makundi au imekuja itlaqati takriban 4 ambazo ndizo itlaq, matamko yaliyotamshwa na Qur'an. Lakini tamko ambalo tutakwenda nalo sambamba, ambalo ndilo lina ilaka na mada yetu, ni tamko la kuelezea kwamba Shia ni firqa au ni kuwa vikundi au ni kila kikundi ambacho chajinasibisha kumpenda Ali radhiyallahu ta'ala anhu. Katika itlaqati za Shia kwenye Qur'an ni watu kugawanyika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutahadharisha na mgawanyiko. Innal ladhina farraqu dinahum wa kanu shi'a lasta minhum fi shay, hakika wale ambao waliofarikisha dini yao wakaitenga na wakajiweka mbali na mafundisho ya Allah na Mtume, wakawa makundi kwa makundi. Al-Islam la ya'rifu al-hizbiyya wala ya'rifu al-furqa. Uislamu haujui hizbia wala haujui makundi, bali al-Islam huwa kitabullah, al-Islam sunnatu rasulihi ala fahmi salafi salih. Huu ndio Uislamu. Kwa hivyo katika matamko ya Shia ni kugawanyana na kuwa ahzaban wa firaqa. Atlaqat au utliqat kalimatu Shia muradan biha, katika matamko yaliyotamkwa ya Shia yakikusudiwa al-atba' wal-ansar wal-a'wan al-khassa, ni wale wafuasi wenye kumnusuru au wasaidizi wa kundi maalum au watu kadhaa hasa, kama alivyotaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fi surati Al-Qasas, fawajada fiha rajulaini yaqtatilan hadha min shi'atihi wa hadha min aduwihi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwihi Fawakazahu Musa faqadha alayhi. Allah akituelezea kisa cha Musa alipotokea mjini akawakuta watu wawili wanagombana na kuzozana, mmoja min shi'atihi ay min qaumihi wa a'wanihi wa atba'ihi, ni katika watu wake wafuasi wake, wa hadha min aduwihi, na mwingine ni katika watu maadui zake, ay min qaumi Fir'aun, ila akhir alqissa. Washia ikitajwa istilahan ismun likulli man faddala aliyan ala alkhulafai ar-rashidin qablahu radiyallahu anhum jami'a, wa ra'a anna ahla albayti ahaqqa bil khilafa wa anna khilafata ghayrihim batil. Shia kwa lugha ya istilah ya wanazuoni wanasema ni yoyote ambaye aliyemfadhilisha Ali juu ya makhulafa ar-rashidin, yani akaona ya kwamba Ali ni bora kuliko Abu Bakar, Ali ni bora kuliko Umar, Ali ni bora kuliko Uthman wa ghairihim, huyu anaitwa Shia. Waraa, na akaona kwa mtazamo wake ya kwamba ahli baiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio waliona haki zaidi juu ya utawala bil khilafa kuliko mwingineo, wa anna khilafata ghairihim batila, na kwamba khilafa ya wasiokuwa ahli baiti ya Mtume zote au ni uongozi ambao ni batil. Mtu huyu anaitwa nani? Anaitwa Shi'i. Shia ni yule anayeona ya kwamba Abu Bakri kuwa khalifa hakustahiki, Umar kuwa khalifa hakustahiki, Uthman kuwa khalifa hakustahiki, bal khilafa ilistahiki ahli baiti Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Huyu ni Shia. Na tamko ambalo ndilo lafaa hasa kwa madhhab moja katika mashia ambao tutahitaja madhhabi al-imamia ni tamko la ar-Rafidha walaysa tamko la Shia, na tutaelezea kwa nini summu birrafidha. Ahbabi fillah, yanqasimu ash-shia au tanqasimu firaq ash-shia ila arba'ati aqsam. Makundi ya mashia, twende taratibu biidhnillah al-karim tutaelewa. Twende makundi, vigawanyo vya mashia. Wanasema maulama vigawanyo vya mashia wamegawanyika vigawanyo vinne, na wengine wakasema vitano, lakini kauli ya wengi wa ahli ilm wanasema vigawanyo vinne. Vingapi? Vinne. Tayib, kigawano cha kwanza Ashia al-Imamia al-Ithna Ashariya, ambao huitwa al-Ja'fariya kwa kauli nyingine. Ashia al-Imamia al-Ithna Ashariya ambao hutamkwa kwa lafzi nyingine al-Ja'fariya. Na hawa ndio mashia wengi zaidi kwenye ulimwengu wa sasa hivi. Hawa ndio wengi, waliobaki huwa ni vikundi na kabail na jamaat. Ama Shia Ithna Asharia hawa ndio aghlabia wa Shia wenye kupatikana zama zetu hizi. Na hawa wamegawanyika kwa thalatha madaris fikria, kwa fikra tatu, yani kama madrasa tatu. Madrasa ya kwanza wanaitwa al-usuliya, Shia al-usuliya. Hawa itikadi yao na fikra zao na mienendo yao wanachukua yaliyokuja kwenye vitabu masail fiqhia kwa ufahamu wa wanazuoni wao, bimaana hawategemei Qur'ani wala hawategemei sunna. Yaliyokuja kwenye fiqhi ya aima wao ndio wanaoshikilia nayo. Fikra ya pili al-ikhbariya, ni Shia al-ikhbariya. Hawa vile vile fikra yao wanachukua na kuchukua sunna, lakini sunna wanazochukua si Qur'ani yote, lakini sunna wanazochukua ni zile sunna ahadithi zilizopokelewa na ahli baiti Rasulillah peke yake. Yani hadithi ya Abu Huraira hawaitaki, hadithi ya fulani hawaitaki, lakini ikipokelewa na mmoja katika ahli baiti wa mtume wanaichukua. Kundi la tatu ash-shaykhiyya. Hawa washikamana maneno ya mashekhe zao tu peke yao, akisema imamu fulani imamu fulani twende. Tayib, kundi la pili ya mashia al-alawiya. Al-alawiya, na hawa wengi wako Suria, kama ile firqa mnaitwa firqatu Nusairiya ambayo yuko au ndio katika wafuasi wake ni nani? Yule raisi ambaye ni Bashar al-Assad. Si Bashar al-Asadi, bal inma huwa Bashar al-Hamir. Bashar al-Hamir yule hana ubinadamu wala shakhsia wala si Muislamu asla. Na wanasema maulama ya kwamba ni sairia kulluhum kuffarun, ni makafiri si waislamu. Kundi la tatu la mashia az-Zaidiyya, na hawa wanasema ahlul ilm au baadhi minhum ya kwamba haulai aqrabu ila ahli sunna, japokuwa kauli hii si kaulu salim. Wanasema aqrab ila ahli sunna. Kundi la nne al-Ismailia, ni dhehebu la nini? Ismailia. Kwa hivyo kuna Shia al-Imamia na kuna Shia al-Alawia na Zaidia na Ismailia. Na hawa Ismailia wamegawanyika vigawanyo. Kigawanyo cha kwanza wanaitwa ad-Duruz, Shia Duruz. Kigawano cha pili wanaitwa An-Nizaria, ambao ni maagakani hawa. Hao ndio Aga Khan. Lakini kwa lugha ya zamani utaita wanaitwa An-Nizaria, Aga Khan wale. Taib, kundi la tatu katika hawa Al-Musalia Tayyiba, ambao wanajulikana Bohora. Bohora, na neno Bohora ni mfanyi biashara kwa lugha ya Kihindi. Waulizeni Wahindi watakwambia. Neno la zamani Bohora ni mfanyi biashara, ndio utakuta dini yao ni ya biashara. Hata mtu hafungui kibanda wala duka la kuuza vitabu mpaka amepewa ruksa na yule mula wao, yule Mungu wao yule wanamwabudu yule, wallahu almusta'an. Tayib, na hawa Bohora wamegawanyika kimakundi. Kuna Bohora Daudia, Bohora, na kuna Bohora Sulaimania, na kuna Bohora Alawiya. Hivi ndivyo vikundi vya Mashia biikhtisar, aina nne, na kisha wao wenyewe wana furuu. Ama Shia al-Imamia, na ambao hawa ndio wengi na hawa ndio tutakuwa tunawalenga zaidi kwenye khutab zetu biidhnillah. Shia Imamia, kwa nini wameitwa Shia Imamia al-Ithna Asharia au al-Ja'faria? Hawa al-Imamia hii ni mustalahun yuradu minhu, hii ni mustalah ambayo ikitajwa inakusudiwa firqa, kundi katika makundi la mashia ambao wajinasibisha na Uislamu. Ta'taqidu bin nassi ala imamati 12, wanaitakidi ya kwamba maimamu wao 12, na maimamu wao kwa itikadi zao wanasema wale wamewekwa na Mwenyezi Mungu bin nass. Akitoka fulani fulani, akitoka fulani fulani, anasema bin nassi, si kwamba ni masala ya ijtihadia. Imaman ba'da Rasulillah. Na hawa kama tulivyosema wanaitwa al-Ja'fari au wanaitwa ar-Rafidha. Kwa nini wameitwa Rafidha? Kwa sababu wamemkataa Zaid ibn Ali. Zaid ibn Ali walipokuja kwake wakamuuliza, waonaje kuhusu Abu Bakr wa Umar? Faqala huma wazira jaddi, hao ni mawaziri wa babu yangu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakaona Zaidi atamtukana au atawatukana, wakamkataa, sema leo kwanza leo sisi hatukutaki. Lidhalika summu ar-Rafidha. Na hii ndiyo kauli au ndilo jina ambalo linalowafaa wao. Manake tukiwaita ni mashia si ukweli, laisu shi'ata Ali bal hum shi'ata Iblis. Hawa si mashia wa Ali, hawampendi Ali, na tutaleta dalili ya haja katika khutba alqadima biidhnillah. Ahbabi fillah, hawa maimamu wanne kina nani? Imamu wa kwanza ambao ndo wakaitwa al-Imamia al-Ithna Asharia, imamu wao wanaojinasibisha si ukweli, si maimamu wao, bal hata ahla sunna wal jamaa sema wote hawa hawakuwa mashia. Wa kwanza ni Ali ibn Abi Talib ambaye almulaqabu bilmurtadha, nickname yake anaitwa nani? Almurtadha, Ali ibn Abi Talib ambaye ni mwamjua Asad al-Islam. Tayib, Al-Hasan wa pili, Al-Hasan ibn Ali bin Abi Talib, Hasan ibn Ali ibn Abi Talib ambaye ni mjukuu wa Mtume alayhi salatu wassalam, ambaye ni kinemu yake wanamuita Al-Mujtaba. Watatu Al-Husayn ibn Ali bin Abi Talib ambao wanamuita Ash-Shahid, ni shahidi huyu, ni shahidi. Ndio utakuta Ashura hujipiga makofi na wakajichana chana, Wakieti wanahuzunika kifo cha Husaini ilhali wao ndio waliemua Husaini. Wanne, Ali ibn al-Husaini al-mulaqab bi Zain al-Abidin. Ali ibn al-Husain ambaye anajulikana Zain al-Abidin, na nickname yake wanamuita As-Sajjad, ni mwingi wa kusujudu au tulu sujudihi. Hata ilisemekana katika baadhi za riwaya, wallahu a'lam bisihatiha, ya kwamba alikuwa anaweza kusujudu baina al-maghribi ila al-isha, yani akasujudu hajainua kichwa chake mpaka kukaadhiniwa isha. Mpaka akamsifu Firizaqi katika baiti zake alipokuwa Hisham ibn Abdul Malik yuko katika al-Kaaba akitufu, akaona ya kwamba watu wakimuona Zainul Abidin anasujudu wanakwepa, wanamwachia nafasi. Akauliza, man hadha? Qala, maneno yake, hadha ibn khairu ibadillahi kullihim, hadha at-taqiyyu an-naqiyyu tahirul alami, hadha ibn khairu ibadillahi kullihim, hadha at-taqiyyu an-naqiyyu tahirul alami, idha ra'athu quraish qala qailuhu ila makarimi hadha yantahi al-karam. Huyu ndiye Ali ibn al-Hussein Zainul Abidin, ambaye ndiye katika watu waliosalimika kwenye mauaji ya Hussein ibn Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhum. Tayib, imamu wao watano Muhammad bin Ali al-Baqir, imamu wao wa sita Jaafar bin Muhammad ambao wanamuita As-Sadiq, na imamu wao wa saba Musa ibn Jaafari al-Mulaqab bil-Kadhim, na imamu wao wa nane Muhammad ibn Ali ambaye wanamuita Al-Jawad mkarimu, wa tisa Ali ibn Muhammad Al-Hadi, wa kumi Al-Hasan ibn Ali Al-Askari, wa 11 Ali ibn Musa ambaye anaitwa Ar-Ridha, wa 12 Al-Hujjah ibn Hasan Al-Mahdi ambaye wanasema huyu ndo aliyeingia katika pango Sirdabi, wanamsubiri. Ndio maana huenda pale walivyokuwa hawana akili, wakajifunga masilisi, wakajifunga pingu, wanajipiga makofi eti wanaomba atokee aweze kuwakomboa. Hii ni mila ya nani? Mila ya Wanasara. Na insha Allah katika khutba nyinginezo tutaelezea ilaka iliyomo baina ya Mayahudi na Wanasara na Mashia kama alivyotaja Ibn al-Qayyim katika kitabu chake Minhaji as-Sunna. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Alhamdulillah ala al-islam was-sunna. Ayuha al-mu'minuna ibadallah, ittaqu Allah ta'ala. Amma aqaidu haula'i al-qaum, amma i'tiqadi zao ni nyingi, illa zile i'tiqad ambazo tumezichagua biidhnillah tutazizungumzia moja hadi nyingine fi al-khutab al-qadima biidhnillah, ni aqida ash-shirki billah. Rafidha wao wana i'tiqadi ambazo zimejaa ushirikina ndani yake, na haya tutayataja kwa mujibu wa vitabu vao kwa Allah akitupa uhai. Katika maneno yao wanasema ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyemchagua mtume, ambaye mtume yule khalifa wake ni Abu Bakari na Umar, si Mungu wetu. Alafu mkae wengine wakisema ndugu zetu, ndugu zenu nyinyi. Tayib, jambo la pili, aqidatul bada. Aqida al-bada ni aqida adh-dhuhur ba'da al-khufya, yani ni kubainikiwa kitu ambacho kilichojificha, huku wakimsifu Mwenyezi Mungu ya kwamba ni mjinga, hajui kitu mpaka kidhihiri. Haya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala allamul ghuyub, alimul ghaibi washahadati al-kabirul muta'al. Mwenyezi Mungu ya'lamu ma tukhfi as-sudur. Vipi utamsifu Mwenyezi Mungu ya kwamba anasifika na sifa hii? Nasallallahu al-afia wassalama. Aqida ya tatu, aqida ismatul a'immatul ithna ashar. Wanasema maimamu wao ni maimamu hawafanyi madhambi, wao wametakaswa, wamesafishwa, hawana madhambi. Kule wakifanya uchafu, wakilewa, wakivuta sigara mnavyoona kwenye ma YouTube na nyingine, yale si madhambi kwa wao, wao tayari masumin. Aqida nyingine, anna alquran almawjud muharrafun wa mubaddal, kwamba hii Qur'ani hii tunayoisoma leo, hiyo sio Qur'ani iliyoteremshwa na Jibril, imebadilishwa hii haijakamilika, imepungua. Hii ni itikadi yao.
Kuna aqida ya at-taqiya. Taqiya hii ni nifaq. Yani unaweza ukadhihirisha lile jambo ambalo kwamba ndani ya moyo wako huliamini. Ndio utakuta mmoja katika mashia anaweza akaja katika misikiti yetu akasali akaondoka, lakini anaitakidi sala yake haijasihi. Hiyo ndio taqiya. Wewe Shia, mimi si Shia, mimi napenda Ahli Baiti Rasulillah. Nani ambaye wachukia Ahli Baiti? Hii ndio aqida yao, ni katika misingi yao mikubwa. Wallahu almusta'an. Aqidatul mut'a wa fadailuha indahum. Wana aqida ya mut'a. Mut'a ni kuagana na mwanamke kwamba mimi nitakuoa kwa siku kadhaa, nitakupa shilingi 500 niwe na wewe kama mume na mke kwa muda wa siku 3. Zikishapita khalas, nikaha imekwisha. Ni muta. Tayib, aqida ya saba, aqidatu isti'aru alfarji. Wanaweza kuna itikadi ya kwamba unaweza kuwazima tupu ya mwanamke, nasallallahu alaihi wasallam. Aqida ya nane, jawazu liwati bin nisa, wafaa kumwingilia mwanamke kwa nyuma, ilhali mtume wa Mwenyezi Mungu amelaani, laana Allahu man ata imra'atahu fi duburi, amelaani Allah mwanamume anayemuingilia mkewe kwa nyuma, ile sehemu ya najasa. Wallahu almusta'an. Hii ni itikadi yao, bal wanasema kuna fadhila atakayefanya hilo. Aqida al-ihtisabi fi an-niyaha wa shaqqi al-juyubi wa darbi al-khudud. Katika itikadi zao ni kwamba unapata ajiri pale unapokuwa na msiba, huku unalia ukitoa sauti na ukijipiga piga na kujichana nguo zako. Mwenyezi Mungu atuepishie na uchafu na fasadi kama hizi. Ahbabi fillah, huu ni ufupi na ni mukaddima kama tulivyosanguliza wa Shia. Insha Allah khutba zitakazokuja, Allah akitupa uhai, tutaendeleza kutaja moja hadi ya nyingine i'tiqadi za Shia al-Imamia kwa mujibu wa vitabu vao. Wakikataa waje watuambie hapa, wakishindana waje vitabu vao tutawatajia, Usulul Kafi al-Kulaini na vinginevyo ambavyo wao ndivyo marjia vao kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.